Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu Baba wa viumbe vyote aliyenipea uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika, bali hiyo sio sauti ya mwingine, ni Simba, Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Wenyu TALEMUWA BUZA. Leo hii hapa nimewaletea somo kwa bahasha wa NAIGAGA LETA kwa mvuto ya hela. NAIGAGA LETA ni bahasha ambayo imeandaliwa na wataalam kutoka nchi mbalimbali, wakaizinduliwa hii bahasha wa NAIGAGA LETA na zikafika kwenye ofisi zetu zote za Afrika, na imeletwa ili vijana wa siku hizi mjige mbinu ambao mnaweza kuaga umaskini kwa haraka kulingana na maisha jinsi yalivyo. Maisha saizi imekuwa migumu, lakini unapaswa kuwa na bahasha wa NAIGAGA LETA ili kuepuka umaskini na kudharaliwa na kutusuliwa, watu wa kukutusi wakisema oh, ule ni maskini nini. Nitaonyesheni jinsi ambavyo utatumia bahasha wa NAIGAGA LETA ili upokee hela. Naam, kabla sijaendelea na masomo, naomba ukiwa mgeni kwa hii channel yangu, naomba usubscribe, finya alama ya kengele ambayo itatokea, share kwa watu wengine, finya alama ya kengele ambayo itatokea. Ukifanya maneno kama hiyo itakuwa ni jambo ya ziada sana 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 sana. Basi hizi bahasha ya dude ya NAIGAGA LETA, mtu atakuwa wa kwanza kuipokea, atapewa bure kwa ofisi zetu ili ashuhudie jinsi ambavyo inafanya kazi. Mtu wa kwanza kuipokea. Tuko na bahasha mbili ambao tutapeana bure kwa wale watu ambao watatangulia. Naam, utaitumia kivipi? Utachukua hii kijiti ambao unaonyesheni hapa, ni kijiti la bahasha la NAIGAGA LETA, isije ikapotea. Utaitia humu ndani kwa bahasha hii bahasha. Naam, bahasha ndani ipo mtupu kabisa. Nadhani unatazama ndani ipo mtupu kabisa. I say, na utaigeusha mbele yako, na kuna matamshi ambayo utatamka kwa kimoyomoyo. Hiyo matamshi utaelezwa jinsi ambavyo ukishaipokea ndio utaelezwa jinsi ambavyo utatamka. Utatafuta daftari nyeupe au nguo cheupe, utaifunika jinsi ambavyo mimi pia nimefunika yangu kihivi. Unahakikisha umeifunika kabisa. Alafu utatamka hizo maneno kimoyomoyo ambavyo mimi pia nitatamka kimoyomoyo. Usiondoke, naomba ushuhudie jinsi ulo dude italeta hela kwa kupitia hiyo bahasha wa NAIGAGA LETA. Usiondoke, subiri muda sio mchache. Haya, wacha nianze kuzungumza kimoyomoyo. Haya, naam, asante sana kwa kusubiri. Wewe ambao uko unanisubiri, asante sana. Samani. Wacha tutazame jinsi ambavyo sasa imevuta hela. Utaondoa huu daftari, utabaki ule bahasha pale ya NAIGAGA LETA. Aha, kwa mtazamo unaona bahasha kama ipo mtupu kabisa, lakini zipo hela. Utaifunua bahasha wa NAIGAGA LETA, utaziondoa zile hela. I say, nadhani washuhudia kazi ya NAIGAGA LETA. Inaleta hela kuleta, inaleta hela kuleta. Kama utahitaji bahasha wa NAIGAGA LETA, Naomba nitafute kwenye nambari zangu za simu. Upo ndani ya Afrika, nje ya Afrika, bahasha itakufikia na utafanya nao muujiza na utaondoka, utauaga umaskini kabisa. Asanteni.